Kampuni ya Tigo yaelezea miamala aliyoifanya Mbowe. Fred Kapara mwenye umri wa miaka 38, shahidi wa tano upande wa jamhuri katika kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake, ametoa taarifa za miamala ya fedha aliyoifanya Mbowe kwa nyakati tofauti. Kwa mujibu wa Kipara, Mbowe alifanya miamala mbalimbali kutoka kwenye simu yake ya Tigo kwenda kwa mtu mwingine kiasi cha shilingi 500,000. Kapara ambaye ni mwanasheria wa kampuni ya mtandao wa simu ya Tigo aliyeajiriwa mwaka 2012 kitengo cha sheria, ametoa ushahidi wake leo Jumanne tarehe 2 Novemba mwaka 2021 katika Mahakama Kuu Division ya Rushwa na Uhujumu Uchumi Dar es Salaam. Ametoa ushahidi huo akiongozwa na wakili wa serikali Nassor Katuga ambaye amemuuliza majukumu yake ya kila siku ni yapi na kujibu ni kushauri viongozi masuala yanayohusu sheria, kutengeneza, kusoma, kupitia na kusaini mikataba. Pia amesema kufuatilia, kusimamia kesi zote zinazohusiana na Tigo, kusaidia vyombo vya ulinzi na usalama katika kupata taarifa mbalimbali kutoka kwa wateja zinazohitajika. Kipara amesema miongoni mwa vyombo vya usalama wanavyovisaidia kupata taarifa baada ya kuziomba kwa njia rasmi ya maandishi ni polisi, jeshi, anga kama ni ardhi na vyombo vyote vinavyofanya uchunguzi wa kisayansi. Amedai taarifa zozote ambazo zitakuwa zinahitajika wao wanazo. Kuna kupiga na kupokea simu za wateja wetu zinaitwa call details, taarifa za miamala ya fedha na kutuma na kupokea fedha. Pia kuna recharge ya voucher na kutumia pamoja na matumizi yake, taarifa za usajili na taarifa zingine zote zinazoambatana kama NIDA, locations na bili mbalimbali anazolipa. Alipoulizwa hizo taarifa anazitoa wapi, shahidi amesema taarifa zote za kampuni pamoja na wateja wake zinakuwa stored kwenye seva ambayo inakuwa na ulinzi ili isiingiliwe na wanamitandao. Mbali na Mbowe kwenye kesi hiyo, wengine ni Adam Kasekwa, Mohamed Abdilali Ngwenya na Halfani Hassan Bwire waliokuwa makomando wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Kwa pamoja wanatuhumiwa kupanga vitendo vya kigaidi. Mahojiano baina ya mwanasheria wa Tigo na wakili wa serikali yalikuwa kama ifuatavyo. Shahidi akazungumza. Tigo, taarifa zote zinakuwa saved automatically. Mtu anapopiga simu, mnara unasoma na taarifa zinashuka na zina switch na kwenda automatically kwenye server kuwa stored. Wakili wa serikali akauliza, ishu ya kuvisaidia vyombo vya ulinzi na usalama utaratibu ukoje? Shahidi akajibu, kila chombo cha ulinzi kinahitaji kuwa na hizo document, iwe amri au ombi, lazima iwe in writing. Wakili wa serikali akauliza, in writing unamaanisha nini? Shahidi akajibu, iwe na proper heading, iwe na nini wanataka. Wakili wa serikali akaendelea, kwa hiyo barua lazima iwe hivyo? Shahidi akajibu, ni barua au oda ya mahakama. Wakili wa serikali akaendelea, kwa kumbukumbu zako, mnamo tarehe 2 Julai 2021 ulikuwa wapi? Shahidi akajibu, nilipata barua mbalimbali za maombi. Katika barua hizo kuna barua ilitoka kwa kamishna wa upelelezi wa kisayansi ikihitaji taarifa za namba ya mteja. Wakili wa serikali akauliza, ulisema kuna aina mbili za maombi, kwa kuna maombi na amri. Je, hiyo ilikuwa nini? Shahidi akajibu, ilikuwa ni request. Wakili wa serikali akasema, unaweza kukumbuka ilikuja kwa maombi ya kuomba taarifa fulani za namba fulani? Je, unaweza kukumbuka hiyo namba ulioambiwa kwenye hiyo barua? Shahidi akajibu, baada ya kuifikiria anaitaja 0719933386. Wakili wa serikali akauliza, hilo ombi lilikuwa ni maombi mangapi? Shahidi akajibu, yalikuwa maombi ya miamala ya fedha na usajili. Wakili wa serikali akauliza, baada ya kupokea sasa, nini ulifanya kuhusiana na ombi hilo?
Shahidi akajibu, nilipokea ombi kutoka kwa kamishna, niliingia kwenye kompyuta yangu, nikaweka credentials zangu, nikafunga screen saver, nikaingiza namba ya simu kwenye procedure ambayo inaniruhusu kupata Tigo Pesa. Wakili wa serikali akauliza, unakumbuka ilikuwa ni ya wakati gani? Shahidi akajibu, walitaka taarifa za miamala ya fedha kutoka Juni 1 ya mwaka 2020 mpaka Juni 31 ya mwaka 2020. Nikaingia kwenye kompyuta nikaziona na kuziprinti, kisha nikaingiza namba kuona taarifa za usajili. Wakili wa serikali akauliza, kwenye namba uliotaja baada ya kuprinti ukafanya nini? Shahidi akajibu, niliandika barua kumjibu kamishna wa makosa ya kisayansi alichokuwa anakitafuta nikamrudishia. Katika barua nilisha printi, lazima nigonge muhuri na signature yangu na lazima muhuri wa MIC Tanzania Limited. Wakili wa serikali akauliza, uliambatanisha na nini hiyo barua? Shahidi akajibu, cover letter, barua ya kamishna, miamala ya kifedha na usajili. Wakili wa serikali akauliza, shahidi, tufafanulie maneno kama sender, maana yake nini? Shahidi akajibu, send my OP namba 0719933386, receiver 0787555200, muamala wa tarehe 20 Julai 2020, shilingi 500,000, saa 2 na dakika 21, na salio ilikuwa shilingi milioni 2.3. Wakili wa serikali akaendelea, tuende kwenye hii ya usajili. Shahidi akajibu, imeanza na namba pale juu, jina la kwanza, jina la kati, taifa, jenda na vitu vinginevyo. Mstari unaofuata ni 0719933386, jina Freeman, last name MBOWE. Wakili wa serikali akaendelea, tarehe 20 Julai 2020 inaonekana nini? Shahidi akajibu, kuna namba ya Tigo ya 0719933386 imetuma kiasi cha fedha 500,000 kwenda kwa namba ya Airtel ambayo namba 0787555200. Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, shahidi huyo kwa sasa anahojiwa na upande wa utetezi. Endelea kufuatilia MwanaHALISI TV, MwanaHALISI Online na mitandao yetu ya kijamii kwa taarifa na habari mbalimbali. Mimi ni Kelvin Nyorobi.